Mapokezi ya cheti hiki yanadhihirisha ukuaji wetu katika nyanja ya usimamizi wa ubora wa bidhaa, na kwa mantiki hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza kwa kufanikisha kuandika historia hii kubwa na adhimu. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kujenga misingi shindani na endelevu, ushindani kwenye bidhaa na viwanda na utoaji wa huduma wenye kuwezesha biashara nchini kwa kuzingatia faida za mahali tulipo kijiografia na rasilimali zilizopo kwa kupitia sera, mikakati na mipango shindani na shirikishi. Moja ya nguzo katika kujenga ushindani katika soko la ndani na nje ni kuwa na bidhaa zenye kukidhi viwango vya ubora vya kimataifa ili kuweza kushindana sokoni. Ili kufanikisha juhudi hizi, ni lazima kuwa na mamlaka ya udhibiti ubora yenye mifumo inayotambulika na kuaminika kimataifa kupitia viwango vya kimataifa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatenga bajeti kila mwaka kuliwezesha Shirika la Viwango Tanzania kuboresha mifumo yake ya udhibiti na ubora, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa vya kisasa vya uchunguzi, kuwa na maabara zenye umahiri wa kimataifa na kuwezesha watumishi kupata ujuzi unaohitajika kutoka ndani na nje ya nchi. Hivyo, shughuli yenu hii ya leo ya mapokezi ya cheti hiki yanadhihirisha: moja, mmetafsiri kwa matendo maono na miongozo ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini mbili, mmeweza kuudhihirishia umma kwamba ile kauli ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sasa tuko tayari kuingia kwenye masoko ya kimataifa tukiwa na bidhaa bora, mmeweza kukamilisha ndoto hiyo. Hongereni sana TBS.
Leo tunao furaha ya kupokea cheti cha umahiri katika huduma ya uthibitishaji ubora wa bidhaa. Leo tumepokea cheti hiki kutoka kwenye taasisi ya SADCAS ambako nchi yetu ni mwanachama katika nchi za kusini mwa Afrika, ambapo tumepata cheti cha umahiri cha kuonyesha kwamba huduma ya uthibitishaji ubora wa bidhaa tunayoitoa kwa wazalishaji na wafanyabiashara mbalimbali hapa nchini tunaitoa katika viwango vya kimataifa. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba ile huduma tunayoitoa katika viwanda vyetu inatambulika kimataifa na tunao uweledi na ujuzi wa kutoa huduma ile. Huduma hii itawapa confidence na kujiamini wazalishaji wetu kwamba huduma tunayotoa ni bora na bidhaa zao zinaweza kushindana katika ndani ya Tanzania mpaka nje ya mipaka yetu na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo leo ni furaha sana katika shirika letu kwa huduma ambayo tumeitoa zaidi ya miaka 40 kutambulika katika ngazi za kimataifa kwamba tunao uweledi na ujuzi ule wa kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kupate huduma kutoka Shirika la Viwango Tanzania na tutumie bidhaa ambazo zimethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania.
Mimi naitwa Bwana Sailesh Pandit, mkurugenzi wa Lodhia Steel, tuko Mkuranga. Ninaipongeza TBS kwa kazi nzuri wanayofanya, tuko nao pamoja, na nilifikiri kwamba ni sisi wenyewe tunafanyiwa audit, kumbe hata TBS walikuwa wanafanyiwa audit, na wao walikuwa na hiyo pressure. Wakati mwingine wanasema sisi kila siku sisi, kwa nini TBS wanatufuata, tunaangaliwa? Kumbe ilikuwa kwa mafanikio makubwa ya vyeti, na leo tuna furaha sana, bidhaa hii ya steel imekuwa certified. Kwa hiyo sisi watengenezaji wa bidhaa hizi tuna furaha kubwa kwamba TBS naye tukichukua certificate tunaweza tukauza nchi za jirani Afrika. For us ni kitu kikubwa mno, ni furaha kubwa sana. Mimi nashukuru sana na utendaji wa TBS, hata wakija viwandani wanatusaidia, kama kuna sehemu tumekosea wanaturekebisha. They are actually wametujenga.
Today is your day. I will just mention for the interest of the stakeholders in terms of the sectors that are represented. Guest of honor, this accreditation covers the following products. It covers carbonated soft drinks. It also covers packaged, bottled drinking water. It also covers beer. I think East Africa can be rest assured that they're drinking good beer after this.
It also covers non-carbonated, non-alcoholic beverage. It covers preservative-treated timber. It also covers wood poles and blocks for power and telecommunication lines. It covers petroleum jelly for the cosmetic industry. It also covers skincare creams and lotions and gels, cement composition specifications. It also covers steel for reinforcement of concrete. This is high grade. It also covers low grade steel, the one for 300 MPa to 450 MPa. It also covers polyvinyl chloride insulated cables of voltage between 450 to 750. These are quite important. So, guest of honor, this is significant. What we are saying is, because of this accreditation, TBS can now offer its clients in the various sectors, some assurance to say they are competent to certify to these products, which is going to facilitate for trade across the entire East African region, across the whole world. This certificate will be recognized. I think they deserve a big thumbs up.